Makurutu hao wametia dosari namna mazoezi hayo yanavyoendeshwa. Shughuli hiyo iliyoshika kasi kote nchini inatarajiwa kukamilika tarehe 18 mwezi huu. Na kwingineko huko Kakamega, wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro wamefanya mgomo wakipinga nyongeza ya karo. Shughuli za masomo zilisitishwa. Ilibidi polisi kulipua vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi hao waliokuwa wameanza kuzusha rabsha. Katika kaunti ya Bungoma, wawakilishi wa bunge la kaunti hiyo wametishia kutomchagua gavana wa kaunti hiyo. Wakiongozwa na naibu spika wa bunge la kaunti hiyo Janet Chebet, wamedai kuwa gavana anatumia rasilimali za umma vibaya. Serikali kuu kupitia idara ya ujenzi imeanzisha mradi wa kujenga makazi kwenye makao makuu ya kaunti tano ambazo zinahitaji makazi hayo. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo, katibu mkuu wa wizara hiyo Paul Mwangi amesema kuwa kaunti hizo ni Isiolo, Nyandarua, Tharaka Nithi, Tana River na Lamu. Hatimaye kundi la vijana kutoka chama cha ODM limekashifu kongamano la vijana lililoandaliwa katika ikulu ya rais mnamo Jumatatu, likisema kwamba nia ya kongamano hilo ni kuwahadaa. Vijana hao wameitaka serikali kuelezea bayana idadi ya vijana walionufaika na mpango huo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.